Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kukutana siku hii ya leo. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kutufikisha katika ibada ya siku hii ya leo ya mwezi huu wa pili ya tarehe 5. Tufungue kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 8. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote. Huyu ni Paulo anasema, nalipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa utajiri wa Kristo usiopimika. Taka kwanza kwenye mstari huu wa 8. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Neno. Neno la Mungu linasema, ingawa mimi ni mdogo kuliko aliye mdogo kabisa miongoni mwa watakatifu wote, nilipewa neema hii ili niwahubirie watu wa mataifa kuhusu utajiri usiopimika ulio ndani ya Kristo. Anasema ili niwahubirie watu wa mataifa kuhusu utajiri usiopimika ulio ndani ya Kristo. Tujifunze kuhusu somo linalosema jifunze kutamka utajiri usiopimika uliomo ndani ya Kristo. Jifunze kutamka utajiri usiopimika uliomo ndani ya Kristo. Jifunze kutamka. Na nimeelekeza kabisa, nimekuallocate, nimekuelekeza maeneo gani ambayo unatakiwa kutamka. Jifunze, fanya mazoezi, fanya mazoezi ya kutamka. Unatamka nini? Utajiri uliomo ndani ya Kristo. Kwa nini tunatakiwa kujifunza kutamka? Kwa sababu wakati mwingine tumechukua mazoea kutamka, tunachukulia kawaida kutamka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa mazoezi. Unatakiwa ulifanyie mazoezi la kutamka utajiri usiopimika. Kwa nini kutamka? Biblia inaelekeza sana kuhusu kuumba kwa vinywa vyetu, kwa sababu kile unachosikia na kile unachokitamka kinakutengenezea kesho yako. Kutamka kuna kufanya utokeze vile ulivyo. Kuna jambo unaweza ukalitamka leo. Neno la Mungu linasema hivi, unaweza ukategwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa unaweza ukajitega katika mtego ambao ni mzuri, lakini pia unaweza ukajitega kwa kutamka katika mtego ambao sio mzuri. Kwa vile unavyotamka ndivyo unavyokuwa. Vile utamkavyo ndivyo unavyokuwa. Vile unenavyo ndivyo unavyotokeza. Ukitaka kutokeza katika utukufu, lazima utamke elimu inayohusu utukufu. Ukitaka kutokeza katika hali yoyote duni, ni lazima utamke hali hiyo duni, uikubali ndani ya moyo wako, Lakini pia utamke. Kwa nini? Kwa sababu tumefanywa katika Kristo kwa neema hii kubwa ya wokovu, na Mungu akaweka uwezo. Uwezo haujawekwa kwenye kinywa, uwezo umewekwa kwenye roho yako. Uwezo umewekwa ndani yako. Kwa hiyo unapotamka unaibua vile vilivyo ndani yako. Unaibua vile ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Unavyotamka ndivyo ambavyo utatokeza. Unavyotamka ndivyo ambavyo utavidhihirisha. Utakavyotamka ndivyo vitu ambavyo vitakuwa vinatokeza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kadiri unavyotamka kwa kiwango hicho hicho ndicho ambacho utakuwa unadhihirisha kwenye maisha yako. Lakini sisi tunatakiwa kutamka nini? Tunatamka neno la Mungu. Tunatamka neno ambalo Bwana katika hilo ametufanya upya, katika hilo ametubadilisha, katika hilo Mungu akawekeza hazina zake zote ndani yetu. Unapotamka, vitu unavyovitamkia vina tabia ya kusikia. Na ndio maana usishangae Yesu anatamani kula tunda, anaukaribia mti, anakuta haoni matunda kwenye huo mti. Alichokifanya, alitamka na mti ukasikia. Alitamka kwa upepo, upepo ukasikia. Alitamkia bahari, bahari ikasikia. Lakini si hivyo tu, huo uwezo umewekwa na Mungu ndani yako wa kutamka vitu vikatokeza, wa kutamka vitu vikaapia kwa jinsi ile ile ambavyo ulikuwa umevitamka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutamka utajiri usiopimika, utajiri usiopimika uliomo, uliowekezwa ndani ya Kristo. Na kama uliwekezwa ndani ya Kristo, umewekezwa pia ndani yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Kama huo utajiri usiopimika umewekezwa ndani yetu, umewekezwa ndani yetu, Mungu aliwekeza kwanza kwa Kristo. Kwa hiyo kila anayeungana na Kristo anao huo utajiri usiopimika, utajiri usio na kikomo, utajiri ambao una utele, utajiri ambao katika akili na uwezo wa kibinadamu huwezi kubebeka. Hawezi kubebeka kwa akili hizi za kibinadamu. Ni utajiri ambao Mungu alikuwa amewaandalia wale aliowachagua ndani ya Yesu Kristo. Kwa huo utajiri usiopimika, huo utajiri usio na ukomo, huo utajiri ulio katika utele. Kumbuka Yesu anasema hivi, nimekuja ili wawe na uzima. Alafu anakuja anasema kisha wawe nao tele. Ni utajiri wa uzima ulio ndani ya Yesu Kristo. Na kwa hiyo kila mtu aliyeamini anao huo utajiri ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini ambacho tunatamka? Utajiri, umiliki wa mambo ya rohoni ambayo Mungu amewekeza kwa ajili yetu ndani ya Yesu Kristo. Umiliki wa mambo ya rohoni katika utele wake yaliwekezwa ndani yetu ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema nalipewa neema nihubiri, nitamke, nihubiri, nitamke. Atamke nini? Atamke utajiri usiopimika. Utajiri huo, umiliki huo wa hizo hazina zote ambazo Mungu ametupa hawezi kutokea usipozilishwa kwa kutamka. Unapotamka unaita, unapotamka unatokeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema jifunze, fanya mazoezi, fanya mazoezi ya kutamka. Hatutamki chochote, tunatamka kile kitu Mungu amewekeza ndani yetu katika Yesu Kristo. Hatutamki chochote, hatuneni chochote, tunanena kile Mungu ambacho ametufanya katika Kristo tukinene. Na ndio maana Yesu anasema hivi, lile analomwona Baba akilitenda ndilo analolitenda. Lile analomwona Baba akilinena ndilo analolinena.
Lile anapolisikia kwa Baba ndicho anapotamka. Kwa Yesu alipokuja duniani alikuwa atamki tamki tu, ni kile ambacho anamuona Roho Mtakatifu akiwa kwenye action akikifanya. Kwa hicho ndicho anachokifanya. Kwa hicho ndicho ambacho kinatokeza. Kwa hiyo huu utajiri usiopimika, utajiri huu usiopimika au utajiri huu usio na ukomo ni utajiri wa hekima ambazo Mungu ametupa katika Kristo. Ni utajiri wa maarifa ambayo Mungu ametupa katika Kristo. Ni utajiri wa mamlaka ambayo Mungu ametupa katika Kristo. Ni utajiri wa nguvu ambayo Mungu ametupa katika Kristo. Ni utajiri wa uweza wote wa kimungu ambao Mungu ametufanya tayari katika Kristo Yesu. Ni utajiri wa matendo mema ya kimungu tulionayo katika Kristo. Na ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja ndani yako akawekeza tunda la upendo liko ndani yako. Huo ni utajiri wa kimungu. Akawekeza amani iwe ndani yako, akawekeza furaha ndani yako, akawekeza utu wema ndani yako, akawekeza kiasi ndani yako. Vyote hivyo ni utajiri usiopimika wa kiungu uliofanywa na Baba ndani ya Kristo Yesu. Na kila aliye ndani ya Yesu Kristo tayari anao huo utajiri katika Kristo Yesu. Lakini nini ambacho tunatakiwa kufanya? Kama Mungu alichokifanya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, wakati dunia ikiwa katika ukiwa utupu na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, na Roho Mtakatifu alikuwa akitembea juu ya uso wa maji. Nini alichofanya Mungu? Alitamka ili vitokea. Na kile alichotamka, alitamka Mungu kikatokea. Alipotamka nuru, nuru ikatokea. Kwa hiyo mfano wetu thabiti wa kwanza katika Biblia unaotuonyesha kwamba tunaweza tukaumba vitu katika roho vikatokeza ni Mungu Baba mwenyewe. Ni Mungu ndio mfano kamilifu unaotuelekeza katika kutamka. Mungu kama alitamka. Okay. Mwangalie Yesu kwenye ile Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 37. Biblia inasema Yesu akapaza sauti. Wakati mwingine tumekuwa wastaarabu sana kuliko Kristo. Biblia inasema Yesu akapaza sauti. Yesu akapaza sauti. Na angalia vitu alivyoanza kuvinena. Alianza kunena utajiri ambao tunao katika yeye. Okay, ngoja tuende kwenye hii Yohana Mtakatifu sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 7. Mwangalie Yesu. Biblia inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema. Yesu alipaza sauti akisema. Anasema nini? Angalia vitu anavyosema. Anasema hivi: mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko alivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Yesu siri hii alizungumza kwa sauti, alipaza sauti yake akasema. Tunatakiwa tu exercise. Mungu Baba alipaza sauti yake, aliamuru akasema, Mwana akasema, na mara kadhaa kwenye Biblia inaonyesha pia Roho Mtakatifu anasema. Ni tabia ya uungu kutamka. Kwa nini isiwe kwetu sisi? Kwa nini isiwe kwetu sisi? Bwana Yesu asifiwe. Utajiri usiopimika, utajiri wa uzima wa mito ya maji iliyo hai inayotiririka kutoka ndani yetu. Utajiri usiopimika ni mamlaka ulio nayo ndani ya Kristo. Utajiri usiopimika ni uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yako. Utajiri usiopimika ni hekima, ni hekima ya juu sana ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Utajiri usiopimika ni intelligence ya kimungu ambayo imewekezwa ndani yako. Utajiri usiopimika ni ule uwezo wote wa kimungu ambao amewekeza ndani yako.
Nini kinachotakiwa? Ujue huo utajiri ulionao katika Kristo na utamke kama mwana wa Mungu. Unapotamka vinakuwa, unapotamka vinatokea, unapotamka unashawishi, unapotamka unaumba, unapotamka unaondoa, unapotamka unajenga, unapotamka unabomoa. Ila unatamka nini? Unatamka siri ya kimungu ya uwezo wa neno ambalo Bwana amelifanya tayari ndani yako. Hivyo ni muhimu kujua, ni muhimu kufahamu nini Bwana amefanya ndani yako. Unafikiri Mungu alipomwambia Yeremia atabomoa na kujengwa, alafu anamwambia atasema kila neno ambalo Bwana atamwelekeza, ilikuwa ni kwa kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Tumia kinywa chako kuzilisha utajiri. Na ngoja niseme hivi, elimu ya duniani haitoshi kutuelekeza kwenye utajiri, kwa sababu katika kila utajiri, uwe wa kimungu katika Kristo na ufalme wa giza, huwa kuna nguvu nyuma yake inayoendesha huo utajiri. Na ndio maana Bwana aliona vema kabisa tangu mwanzo huo uwezo uweke ndani yako. Na unapofanya hivyo, unafanya vitu vitokeze ndani ya maisha yako. Kwa hiyo hekima ya kidunia hii haitoshi. Ipo hekima ya kimungu. Katika hekima hiyo Mungu amewekeza na nguvu ndani yako. Unapotamka vinakuwa. Unapotamka vinatokeza. Unapotamka unaumba vitu katika ulimwengu wa roho. Unapotamka unazilisha vitu kutoka katika ulimwengu wa roho. Na nitakuuliza swali hili, unatamka nini, ukiwa wapi na unatamkaje? Tamka ukitoka kwenye neno la Mungu, ukiwa wapi? Tamka ukiwa ndani ya Mungu, na tamka kuelekeza kwenye vile vitu ambavyo unataka vitokee. Mwaka huu tumetangaziwa na hiko hivyo kwamba ni mwaka wetu wa kumiliki na kutawala hazina za gizani, hazina zilizositilika. Kama zimesitilika, ni kwa uwezo upi tunaweza tukaziilisha? Ni kwa kutamka sawasawa na Mungu anavyotaka utamke. Ikiwa ni swala la afya, ni maongezeko yako ya kiroho, ikiwa ni eneo lako la uchumi, katika kila eneo Roho Mtakatifu kama alivyosubiri sauti ya Baba kwenye vito vya maji eneo la giza, ndivyo Roho Mtakatifu atasubiri sauti yako itoke ndani ya kinywa. Na ndio maana unafikiri Yesu alivyopaza tu sauti, alipaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba mito ya maji itatiririka ndani yake. Na hiyo mito ya maji leo inatiririka ndani yetu, mito ya maji ya uzima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliye ndani yako, kama alivyomsubiri Baba, alivyokuwa kwenye vilindi vya maji mahali penye giza, hakuna mabadiliko yaliyotokea mpaka Baba alipotamka neno, ndipo mabadiliko yatatokea. Roho Mtakatifu aliye ndani yako atasubiri utamke neno la Mungu. Unapotamka, Roho Mtakatifu anaempower lile neno linalotoka kwenye kinywa chako. Nasikiliza, katika ulimwengu huu tuko watu wa aina mbili. Tuna watu ambao tuko katika ufalme wa nuru wa Kristo, na kuna watu walio katika ufalme wa giza. Walio katika ufalme wa giza, akili zao, mioyo yao imefunikwa na giza la ulimwengu. Shetani ndiye anashawishi vinywa vyao, hata akitamka, kwa nini vinatokea? Kumbuka, yuko kwenye ulimwengu wa giza na kuna uwezo wa giza unaowezesha hivyo vitu vitatokeza. Na ndio maana wale manabii wa Baali, unafikiri walikuwa wajui kile wanafanya? Ni kwa sababu ya uwepo wa Eliya mahali alipokuwepo, ndipo mazingira yakabadilika. Lakini hivi hivi tu kutamka kuna siri kubwa katika maisha haya tulionao katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumia kinywa chako. Unajua kwa nini mara kadhaa watumishi wa Mungu wanakuelekeza, anasema tamka, tamka, unakuwa kama hutaki. Kwa nini unaelekezwa wakati mwingine fata maneno haya? Yana siri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Umefanywa mkuu sana. Umefanywa mkuu sana, na huo uwezo wote tayari uko ndani yako katika Kristo Yesu. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kilichofuata, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tasoma mstari huu wa 4. Wakajazwa wote, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Huu uvumi wa upepo, Yesu anasema hivi, upepo unavuma kule upendako, anasema sauti yake waisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yake tunaisikia. Na Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana hapa, anasema hivi, when the day of Pentecost had full come, they were all together in one place, and suddenly there will come from heavens a sound, a sound, sauti, sauti iliyotoka mbinguni. Asubuhi nilisema hivi, kila nyuma ya sauti kuna lugha inayotakiwa idhihirishwe. Kila nyuma ya sauti kuna lugha inayotakiwa idhihirike. Kila nyuma ya sauti, na hii sauti ilitoka mbinguni siku ya Pentekosti. Kwa tunategemea hawa watu kama ni sauti iliyotoka mbinguni, kwenye lugha wanayonena, wananena hekima ya mbinguni, wananena siri za mbinguni siku hiyo ya Pentekosti. Unaweza ukamsikia kunguru akitoa sauti, akiwasiliana na mwenzake, ukasikia sauti lakini usielewe lugha wanayozungumza mpaka uingie kwenye dimension yao, si ndio eh? Mpaka uingie kwenye dimension yao utajua nini wanaongea. Kila nyuma ya sauti kuna lugha. Kila nyuma ya sauti ipo lugha, na katika hiyo lugha kuna hekima inataka idhihirishwe. Siku ya Pentekosti kulitokea sauti iliyotoka mbinguni. Nini kilikuwa kimefichwa ndani ya ile sauti? Ni hekima ya Mungu iliyofichika. Nini kilikuwa kimefichwa nyuma ya ile sauti katika hiyo lugha ambayo watu wanatakiwa wanene? Ni uweza wa Mungu. Nini kilikuwa kimefichwa nyuma ya hiyo sauti? Ni ile maarifa ya kimungu. Nini kilikuwa kimefichwa nyuma ya ile sauti? Ni ule utajiri. Lakini hauwezi kuonekana, hauwezi kudhihirika mpaka walipoanza kutamka. Walipoanza kutamka ndipo Roho Mtakatifu akafunua vilivyo nyuma ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii package inatoka mbinguni. Package hii imetoka mbinguni. Lakini nini Mungu anatumia? Anatumia utayari wa mioyo yao kutamka pamoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatotamka mpaka ukatamka. Roho Mtakatifu hatoachilia hekima kwenye kinywa chako mpaka ukafungua kinywa. Siku ukikaa ukasema unamsubiria Roho Mtakatifu uko kimya, hatokuja na yuko hapo hapo. Zaidi tu kwa rehema zake utasikia tu sauti ya maelekezo nini cha kufanya, mpaka umeanza kutamka, mpaka umeanza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa hawa wa Mungu walinena nini siku ile ya Pentekoste? Angalia mstari wa 11. Angalia mstari wa 11 wa sura hii ya pili. Biblia inasema hivi, kile kipengele B, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo nyuma ya ile sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ina package ya matendo makuu ya Mungu kudhihirika. Na ukumbuke Mungu anajua hatuwezi hivi hivi, na ndio maana Yesu akamwomba Baba msaidizi aje. Kwa nini? Kwa sababu ndiye anayejua siri za kimungu. Na ndio maana siku ile ya Pentekoste Biblia inasema hivi, waliwasikia kwa lugha zao wakitamka matendo makuu, matendo makuu, matendo ya ajabu ya Mungu. Sauti ilikuwa imebeba hekima ya Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu, Nyuma ya ile sauti, lugha iliyokuwa inaachiliwa ni lugha ya kibinadamu. Sauti ilikuja na lugha ya kibinadamu, na ndio maana waliwasikia wakinena. Sauti ilikuja na lugha za karibu makabila 15, 16 yaliyozungumzwa pale. Sauti ilikuja na lugha ya kibinadamu. Roho Mtakatifu, kwa nini tunanena kwa lugha? Kuna sauti inaweza ikadhihirisha sauti, lugha ya kimungu. Na Biblia inasema anenaye kwa lugha anena siri. Siri hizi si siri katika hekima na fahamu za kibinadamu. Kwa imekuja na lugha ya Roho Mtakatifu. Siku ile ya Pentekosti hawakunena rakoposhetekerimasata likoprotekesataka. No. Tunakutukuza wewe Bwana uliyemfufua Yesu Kristo kwa wafu. Ni lugha ya kibinadamu ya Kiswahili. Sauti ilikuja na lugha ya kibinadamu ili wale walio nje waweze kupata kile kitu ambacho Mungu utajiri aliyokuwa umeuficha ndani ya Yesu Kristo. Lakini uliambatana na kutamka. Sijui kwa siku huwa tunatamka maneno mangapi? Kama ikiwa kwa kila neno tutatoa hesabu. Unaweza ukajipima tangu asubuhi katika masaa 24, umenena nini? Je, umenena uovu? Je, umenena maneno ya hukumu? Je, umenena maneno yasiyo na hekima? Okay. Unavyotamka kutoka katika ukanda wa Kristo, unajiongeza juu. Unapotamka kutoka kwenye filosofi za kibinadamu, unajishusha chini. Unapotamka kutoka kwenye ulimwengu wa Roho wa Kristo, unajiinua. Unapotamka kutoka kwenye ulimwengu wa akili za kibinadamu, kwa maneno yasiyo na hekima, hata mengine yasiyofaa, unajishusha chini. Kwa sababu hiyo, hatuna budi kumfuata Roho Mtakatifu kama Kristo alivyojitoa kikamilifu kwa Roho Mtakatifu, ajue utajiri Baba aliyowekeza kwa ajili ya ulimwengu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila nyuma ya sauti ipo lugha. Kila nyuma ya sauti ipo lugha. Na ndio maana Mtume Paulo anasema tuna uwezo wa kunena hata lugha za malaika. Zina sauti yake. Zina sauti yake. Zina saundi yake. Utakapojizoeza kwa kunena kwa lugha, okay, labda nianze hivi. Unapoanza kuomba kwa lugha ya Kiswahili, mfano, unaweza ukajikuta unaanza kuama, sauti inaanza kubadilika, unaingia kunena kwa lugha kwa wengine, unaingia kunena kwa lugha, baadaye unaanza kujikuta kama saundi inabadilika, alafu unaingia kwenye kipindi ambacho huwezi kunena. Sauti umetoka kwenye Kiswahili ukaingia lugha ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ukaanza kuama, unaanza kuta kama kuna saundi nyingine inatoka. Kila sauti unapoingia kwenye sauti ya roho nyingine, unaingia kwenye ufalme mwingine wa kiutawala. Okay, unaingia kwenye, niseme kwenye ukanda mwingine wa utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa nini Biblia inasema tuna uwezo? Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua. Kuna sound. Kuna sound pale ambayo inadhihirisha lugha ya Roho Mtakatifu. Lakini huko huambatana na kutamka, huambatana na kunena. Unapotamka unadhihirisha. Je, hazina za sirini zilizositirika zipo, hufunguliwa kwa elimu katika Kristo na kwa kutamka kwako. Yatawale maisha yako kwa kutamka katika ulimwengu wa Kristo. Yatawale maisha yako. Mtawala wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mungu ametupa uwezo ambao tunaweza tukayaumba maisha yetu. Miaka 10 ijayo utakapofika itategemea leo unatamka nini. Kwa sababu kile unachokitamka ndicho utakachokifikia. Kile unachokitamka ndicho kitakachodhihirika. Kile unachokitamka ndicho kitakachotokea. Na ndo maana Yesu anasema maneno yangu ni roho. Ulimwengu ujao Unasikia maneno ya Roho sasa. Ulimwengu ujao, ulimwengu wako wa miaka 20 unatakiwa usikie maneno ya Roho sasa. Ulimwengu wako wa kesho unatakiwa usikie maneno ya Roho sasa. Kwa nini? Kwa sababu apandaye kwa Roho atavuna mambo ya rohoni. Ukipanda kwa mwili leo, tegemea kuvuna. Hiyo ni kanuni. Kumbuka nini Eva alichokivuna kwenye bustani ya Eden? Alianza kwa kusikizishwa. Shetani hakuwa kimya, very trick. Alitamka, akamshawishi. Alipomshawishi akachukua hatua. Alipotii yale maneno ya shetani, ndipo Habili na Kaini wakatokeza vile walivyo, sawa sawa na vile walivyotii lile neno la adui. Mmoja anatoka kwenye shina la baya, mmoja anatoka kwenye shina la mema. Lakini siri ilianza kwenye ushawishi wa shetani wa kutamka. Uumbe ulimwengu wako kwa kutamka. Umba biashara yako kwa kutamka. Umba watoto wako kwa kutamka. Umba chochote kwa kutamka. Kitamkie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kutamka ili viweze kutokeza. Mstari wa 11 anasema hivi, sura hii ya pili. Anasema, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. The wonderful works of God. Walikuwa wanasikia wakisema matendo makuu ya Mungu. Waliposikia haikutosha, kiliingia mpaka kwenye mioyo yao. Nitakuelekeza kwa nini. Na aliyekuwa anazungumzwa hapa kwenye haya matendo makuu, neno hilo ni kazi kamilifu ya Baba. Neno hilo ni utendaji wa juu wa ubora wa Mungu mwenyewe. Neno tunawasikia wakinena matendo makuu ya Mungu ni kazi iliyokamilika ya Mungu. Na kazi hiyo, kumbuka, Yesu anasema Roho Mtakatifu atakapokuja hatosema kwa habari zake mwenyewe. Roho Mtakatifu atakapokuja, yale atakayoyasikia ndiyo atakayonena. Roho Mtakatifu atakapokuja hatojitukuza. Kazi yake ni kunitukuza mimi. Roho Mtakatifu amekuja siku ya Pentekosti. Unafikiri aliweka nini kwenye vinywa vyao kama sio Kristo? Aliweka utajiri wa Kristo kwenye vinywa vya wale watu 120 walipokuwa wakinena katika ile gorofa mahali pa juu. Roho Mtakatifu aliachilia kazi iliyokamilika ya Mungu kwenye vinywa vyao, kwa sababu katika ulimwengu ule shetani alikuwepo. Kuna watu ambao fikra zao zilikuwa zimefungwa, mioyo yao imefungwa na ulimwengu wa giza. Na wakati huo, kumbuka, sio muda mrefu alipomsulubisha Yesu. Kumbuka wakati wanataka kumsulubisha akasema, damu yake hata iwe kwa watoto wetu. Unafikiri ilikuwa ni influence, ilikuwa ni ushawishi wa ulimwengu wa giza. Sasa Roho Mtakatifu kaja, watu 120, unafikiri wananena nini kama sio Yesu? Kazi iliyokamilika iliyo bora na kuu ni ya Yesu Kristo. Na wanaponena, sikiliza nikwambie, haikuwa tu kwao kusikia, ilikuwa ni kubadilisha atmosphere ya ulimwengu wa giza wa mahali pale kwa wakati huo. Mfalme wa giza wa eneo lile alikuwa anatakiwa aweke chini ya utawala wao. Na ndio maana Roho Mtakatifu aliweka kutamka ndani ya vinywa vyao. Wanatamka nini? Wanatamka mamlaka iliyo ndani ya Yesu Kristo. Wanatamka nini? Wanatamka nguvu, nguvu. Na ndio maana Yesu akasema Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu mtapokea na nguvu. Mtapokea na nguvu. Ndio maana nakwambia msitoke, msitoke, kwa sababu hamna uwezo wa kumshinda shetani sasa mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja. Kwa hiyo wale watu kabla hawajaanza kuachilia ule utendaji wa Yesu Kristo, Biblia inazungumza walikuwa wamekusanyika pale wanasali na kuomba. Walianza kuomba kabla Roho Mtakatifu hajaja. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alipokuja akatereza kwenye mle mle walipoanza kutamka, akaanza kuachilia maneno ya kiroho.
Akaanza kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kuachilia uwezo wa Roho Mtakatifu, akaanza kuachilia mamlaka ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yao, ili wale watu 3,000. Haikuwa rahisi, sio hivi hivi tu kumpokea Yesu Kristo watu 3,000. Alitakiwa mfalme wa ulimwengu wa giza wa mahali pale aliyetawala fikra na fahamu zao awe chini ya nayo zao kwanza, ili iwe rahisi kurudi kwa Yesu Kristo. Hautoweza kuathiri ulimwengu wa roho wa giza usipokuwa na neno la Kristo kwenye kinywa chako. Hautoweza. Ni kweli katika Kristo tumefanywa wenye mamlaka na nguvu, lakini tuna kazi kama aliyoifanya Baba ya kutamka nuru mahali penye giza, ya kutamka amani mahali pasipo na amani, ya kutamka mazilisho ya utajiri mahali ambapo panaonekana pana umasikini. Vile unavyotamka ndivyo utakavyokuwa. Hazina zilizositilika, hazina za siri, za hekima, za uweza, mamlaka na utajiri wa nguvu katika Kristo, adhama na heshima zote tulizopokea katika Kristo zinazilika tunapotamka. Kwa nini? Kwa sababu tuko pamoja na Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ile ya 3, twende mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Waefeso sura ya 3, twende mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Namna ambavyo tunaweza tukazilisha siri hizi au utajiri huu usiopimika ambao umefanywa kwetu na Kristo Yesu, namna gani tunaweza tukazilisha? Jibu ni moja la kwanza. Sababu kuu ya kwanza ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini ngoja nisome hii Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya wakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo, kitakachofuata wanachosoma, mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri ya Kristo. Narudia, anasema kwa hayo msomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Mambo hayo ili yaweze kufunuliwa ya utajiri usiopimika ndani ya Kristo. Cha kwanza, Roho Mtakatifu anafanyaje? Atatupeleka kwenye kusoma, kama ambavyo Paulo anawaelekeza Waefeso. Anasema msomapo mtafahamu siri, ufahamu wangu nilionao katika Kristo. The word of God. Msomapo, msomapo. Sasa jiangalie wewe. Unajua tunaposoma hatusomi tu kupitia haya macho, ni mind. Ni mind. Mind ndiyo inayosoma. Mind yako ndiyo inayosoma. Kwa sababu unaposoma unasikia. Unasikia sauti. Roho yako inasikia. Unaposoma kwa ufahamu, roho yako inakuwa inasikia. Unaposoma unahusisha utu wako wa ndani wote. Na ndio maana anawaelekeza, anasema msomapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika kipindi hiki atatuelekeza sana kwenye kulisoma neno la Mungu. Wekeza basi muda wa kusoma, wa kujifunza, kusoma kwa kufahamu, kusoma kwa kujua, ili ujue yapi ambayo Mungu ameyafanya kwetu. Hebu tufikirie pamoja. Kama Mungu ni kweli alimtoa Bwana wa pekee, akaja ulimwenguni, akafa, akafufuka kutoka kwa wafu, Roho Mtakatifu akaja siku ya Pentekosti, watu wakajawa za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Sasa imagine singekuwa na hii. Fikiria sasa, tufikirie pamoja. Ni kweli kazi ya msalaba imefanyika, mfalme wa utukufu amefufuka kutoka kwa wafu. Sasa hatuna hii. Hebu lifikirie hilo kanisa. Lifikirie hilo kanisa lisingekuwa na hii.
Lisingeitwa hata kanisa. In fact, tusingefahamu hapo kama ni kanisa. Fikiria tusingekuwa na hii. Okay, Roho Mtakatifu yupo, lakini hatuna hii. Tungekuwaje? Kanisa lingekuwaje? Tungeishije? Usukuma ungeongoza kanisa, Unyakyusa wengine wangeleta Unyakyusa wao, wengine wangeleta Umasai humo humo, wengine na Uchaga humo humo, na Utanzania kila kanisa lingekuwa na ukabila humo humo. Hakuna order. Fikiri bila hii. Na ndio maana nasema Roho Mtakatifu atakuelekeza hapa. Atakuelekeza hapa. Atakuelekeza hapa. Soma kwa kupata ufahamu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tungemfahamuje Kristo pasipo hii? Siri hizo zimeandikwa humu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa siri huu, Biblia inasema Mungu aliufunua kwa mitume na manabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kiendelea pale chini. Lakini sasa umewekwa wazi, sasa uko wazi, uko wazi. Ni kazi yetu kurudi kufahamu ni nini ambacho Mungu amekifanya kwetu. Na unapotamka kutokea pale, vitu vinatokea na vitu vinafanyika. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mfanye huyu awe rafiki yako wa karibu. Kuna hekima ya kimungu ambayo itafunuliwa kwako. Lakini si tu Roho Mtakatifu kutuelekeza kwenye kusoma kama maelekezo ya Paulo, lakini atatuelekeza kuomba. Atatuelekeza kuomba. Atatuelekeza kuomba. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 14. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 14. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti. Haya ni maombi. Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Utukufu ni utajiri tulionao katika Kristo, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Haya ni maombi. Kwa Roho Mtakatifu atakuelekeza kuomba. Roho Mtakatifu hatakuelekeza tu kusoma, atakuelekeza kuomba. Atakuelekeza Roho Mtakatifu kuomba ili uweze kufunua ile siri ambayo Kristo ameifunua kwetu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 17, neno la Bwana linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Paulo hapa anaongea na kanisa la Efeso. Analitamkia kanisa la Waefeso. Ni sawa nikasema hivi, Mungu Baba wa utukufu awape THM. Alitamka, alinena viweze kutokeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alitamka, alinena hiyo roho ya hekima, roho ya ufunuo. Kumbe roho ya hekima, roho ya ufunuo huja tunapotamka. Bwana Yesu asifiwe. Huja tunapotamka. Zile siri zinafunuliwa pale tunapotamka. Unataka roho ya hekima, unataka roho ya ufunuo iweze kuzilika, funua kinywa chako sawa sawa na ufahamu wa Mungu aliyowekeza kwako. Kwa nini kutamka? Paulo anasema roho ya hekima. Kumbe hekima ni roho, hiyo hekima ya Mungu, roho ya hekima na ufunuo. Kumbe ufunuo ni roho. Ili tuweze kuona mambo yakizilika, tunahitaji roho ya ufunuo. Lakini hiyo roho ya ufunuo inavutwaje? Paulo anasema nampigia Baba magoti, akiwa kuomba na nalitamkia kanisa la Waefeso vitu ambavyo anatamani viweze kuzilika kwenye maisha yao, waimalishwe kutoka ndani. Ilikuwa ni kwa kutamka. Tubadilishe basi matamshi yetu, kama ni kwa watoto wetu, kama ni kwa taifa letu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye future zetu.
Let us change our confessions. Tubadilishe matamshi yetu. Tutajitega wenyewe kwa uzuri au ubaya sawasawa na kile neno linalotoka kwenye kinywa chetu. Kwa nini basi usijitege kwa miaka 5 katika mtego wa utukufu wako? Kwa nini basi usijitege kwa kinywa chako katika uwezo wa kimungu kwa miaka 2? Kwa nini basi usijitege kwa kinywa chako katika utajiri kwa maneno ya kinywa chako? Na nikasema hivi, yeyote aliye katika ulimwengu huu anachotamka kinatokea, kwa sababu kama ameamini, ana nguvu ambayo ndani yake inawezesha lile neno ambalo ni nguvu ya Mungu iliyopandwa tayari ndani yake. Kama ni mtu asiyeamini, kumbuka anatamka kutoka kwenye ulimwengu wa giza, anawezesha kile anachotamka. Bwana Yesu asifiwe. Unatamka nini juu ya watoto wako? Unatamka nini juu ya biashara yako? Unatamka nini juu ya mume wako ajaye? Unatamka nini juu ya mke wako ajaye? Unatamka nini juu ya wanafunzi na masomo yako? Nini unachotamka? Na kanuni ya Mungu ni hivi, Mungu huajibu malalamiko hata siku moja. Siku zote atatoa instructions, ataleta maelekezo. Hajawahi jibu malalamiko ya Musa. Unakumbuka wakati bahari iko mbele yao, Mungu anamwambia unanililia mimi, wakati jibu analo kwenye mkono wake. Jibu analo kwenye mkono wake. Na Mungu akimwangalia anaona anajibu kwenye ili afanye njia kwenye maisha yake. Jibu unalo ndani yako tayari. Okay, labda kuna watu inakuwa ngumu sana kuelewa. Rahisi tu kuelewa, mpendo wangu, usijali. Jibu unalo ndani yako la maisha yako. Narudia tena, jibu unalo ndani yako kuhusu maisha yako katika kila eneo. Fungua na mimi kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3. Hii Waefeso, tuangalie mstari wa 3. Anasema hivi, Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Niishie hapo kwenye koma. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Tunamdai nini Mungu? Nini ambacho tunamdai Mungu? Nini ambacho tunamdai Mungu? Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hajasema ambaye atawabariki, anasema aliyetubariki tayari. Hawa ni watoto wake. Na kumbuka, neno baraka linapoachiliwa kuna uwezesho wa kimungu. Manake Mungu ametupa uwezesho wa kiungu. Tunamdai nini Mungu sasa ikiwa alishamtoa Kristo aliye majibu yote kwa maswali yote ya wanadamu ulimwenguni hapa? Na ndio maana nikasema unavyo ndani yako. Hakuna Mungu akikutokeza, Mungu akitokea kwenye maisha yako haongeagi nje hapa. For my experience, haongei nje hapa. Hata siku moja. Hata siku moja haongei nje ya hapa. Na nakupa siri nyingine. Na ili umwelewe Mungu atakapojifunua kwako, lazima uwe na mind ile pale. Uwe na mind ya neno la Mungu. Ndipo utaona Mungu akidhihirisha. Sasa kama ametubariki, kazi yetu ni kufanya nini? Ni kudhihirisha. Kumbuka, viko kwenye ulimwengu usioonekana. Kazi yetu ni kuvifunua. Na ndio maana akatupa na uwezesho. Nimalizie hili neno zuri sana. Anasema hivi, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Angalia mahali zilipo, ndani yake Kristo. Ulimwengu wa roho, lakini mahali ni wapi? Ndani yake Kristo. Na Kristo yumo ndani yako, na wewe uko ndani ya Kristo. Yesu anasema mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuja, tutafanya makazi kwako, na uharikishwa kufanya makazi ndani yako. Tuna uwezesho wote. Tumia uwezo ulio ndani yako kutengeneza maisha yako ya kesho. Ni miaka mingi sana nilimuita Jemima kabla hajaja. Bwana asifiwe. Miaka mingi kidogo.
Kabla hajaja. Na nilimuita kwa jina hilo hilo kabla hajaja. Jamani, si yupo hayupo? Yupo hayupo? Nilifanya hivyo. Na wakati najiandaa ili somo, Roho Mtakatifu ndiye alinikumbusha hiki kitu na mahali ambapo nilikuwa na exercise kitu. Vitatokeza kwenye maisha yako. Tamka, tamka, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekwisha kutupa uwezo huu ndani yetu wa kuumba vitu viweze kutokeza, vitu viweze kufanyika. Mungu ametupa huo uwezo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari ule wa 32. Huyu ni Paulo anapoondoka katika kanisa la Waefeso. Angalia maneno yake ya nguvu haya anayoyasema. Anasema hivi, Matendo 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Anawaweka katika mikono ya Mungu, lakini pili, mahali gani anawaweka? Anasema na kwa neno la neema yake, ambalo hilo neno laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kumbuka tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Tuna urithi wote katika Kristo, katika ulimwengu wa roho. Lakini anasema huo urithi unafunuliwa kwa hilo neno la urithi. Unapotamka ulimwengu wa roho wa Kristo Yesu, unavuta hazina zako zilizo katika Kristo. Ita, usikome kuita. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, niite, niite, tumia kinywa chako, niite. Nami nini baada ya kuita? Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini huanza nini? Huanza kuita. Usiache kuita, usikome kuita, usikome kutamka. Lakini hatuiti wala hatutamki tu, tunatamka sawa na neno la Mungu lilivyo. Wewe unajionaje? Wewe unajitazamaje? Unajionaje miaka 5 ijayo? Unajionaje? Okay, inaweza ukajiona vibaya. Neno la Mungu linakuonyeshaje ulivyo? Maana nikisema unajionaje, unaweza ukajitazama uko familia. Neno la Mungu linakuonyeshaje ulivyo? Waefeso 1 mstari wa 12. Kioo. Waefeso 1 mstari wa 12. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Je, nikisema mimi ni sifa ya utukufu wa Mungu, niko sawa? Ndivyo nilivyo. Ndivyo nilivyo. Nawezaje kuzilisha sifa yake na utukufu wake katika Kristo? Tamka, nena. Kama ni ofisi, tamka, nena. Tumia kinywa chako kutawala kwa kuambatanisha na neno la Mungu. Tumia kinywa chako kudhihirisha ile mamlaka ulionayo. Inawezekana tunafanya kazi, kuna mchanganyiko wa watu wa aina mbalimbali wa ulimwengu wa giza. Je, unaogopa kutawaliwa? Na wakati mamlaka yote unayo, tumia kinywa chako. Badilisha atmosphere ya maisha yako kwa kinywa chako sawa na utukufu ambao Mungu ameufanya kwetu katika Kristo. Jambo ninaloenda kumalizia ni hili hapa. Tambua na utamke kwa Yerusalemu yako ya mbinguni. Nitaweka vizuri tu. Tambua na utamke kwa Yerusalemu ya mbinguni au ulimwengu wa roho. Tamka, niweke sawa hivi, elekeza matamko yako katika ulimwengu wako wa mbinguni. Elekeza maneno yako katika ulimwengu wako wa mbinguni. Twende kitabu cha Isaya, Isaya 44 mstari ule wa 28. Tumwangalie huyu Koresh alikuwa assigned na Mungu kwa habari ya Yerusalemu na hekalu la Mungu kuweza kujengwa, kusimamishwa tena. Biblia linasema hivi, ukianzia mstari wa 24 unasomeka vizuri sana. Ngoja mimi nianzie hapa 24, 28. Nimwambiaye Koresh mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Anasema hata Mungu anasema hivi, hata ataunena Yerusalemu utajengwa na hekalu kuwekwa tena misingi yake. Mungu alimtia mafuta kuitamkia Yerusalemu na hekalu lake kuweza kujengwa tena. Lakini lipo hekalu lisiloharibika, lisilo na uharibifu, hekalu lidumulo milele yote, ni wewe mwenyewe. Nazungumza roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hekalu la Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Lakini si hivyo tu. Waebrania sura ile ya 12 tuanzie mstari wa 18. Waebrania sura ya 12 tuanzie mstari ule wa 18. Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 18. Angalia kitu ambacho mtume wa Mungu anazungumza hapa. Anasema hivi, maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa. Hapa anazungumza na kanisa, anazungumza na mimi na wewe. Anasema uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani. Nafikiri unakumbuka wakati Mungu amemwambia Musa, kumpa Musa maelekezo kwamba anataka kuongea na taifa la Israeli, na akawaambia wajitakase kwa muda wa siku 3. Ndicho ambacho anazungumza hapa. Tunaweza tukawa tunafahamu hilo neno. Anasema mstari wa 19, anasema hivi, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Walikataa kumsikia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwili. Kwa sababu ya mwili. Sheria ilikuwa haiwezi kumkamilisha mtu. Kwa nini? Wamekataa kumsikia Mungu. Anasema hivi, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililozungumzwa. Walikuwa hawana ile ability ya kuweza kuibeba sound ya Mungu, kubeba sauti ya Mungu. Huo uwezo walikuwa hawana. Kwa nini? Kwa sababu sheria haikuweza kumuisha mtu wa ndani, haikuweza kumkamilisha mtu. Na ndio maana nasema kwa Mungu, hapana, hatutaki kukusikia tena. Imagine, hebu fikiria, the God, Mungu muumba vyote, anataka kuzungumza na watu wake, lakini wenyewe hawataki. Mungu ameshuka aongee nao, lakini hawataki. Hebu fikiria, and your God. Watu hawataki kuongea na wewe, watu hawataki kusikia sauti yako. Lakini sababu walikuwa hawana ule uwezo kwa sababu ya ile sheria. Ndio maana nakwambia Mungu, Musa, sisi tunataka kusikia wewe. Hawataki kutembea kwenye dimension ya Mungu, wanatamani kutembea kwenye dimension ile ile ya Musa ambayo Mungu anajifunua kwake. Lakini neno la Mungu inaendelea kusema hivi, anasema walisii wasiambiwe neno lolote lingine. Yani inatosha Mungu basi, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamliwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. 21. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, Musa mwenyewe, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Yani Mungu kaja. Alafu anasema hivi, bali ninyi Sasa wewe na mimi, sikiliza huu utukufu unaozungumzwa hapa. Bali ninyi, mimi nimeufikilia mlima Sayuni. Mlima ule ulikuwa ni physical. Anasema bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Yaani ni hivi, mmeufikilia. Yaani tuko kwenye mji wa Mungu. Yaani hivi tuko kwenye mji wa nani? Wa Mungu. Sasa hivi upo kwenye mji wa Mungu. Anasema hivi tena, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Kumbuka Koresh ametiwa mafuta kuambia Yerusalemu na hekalu lijengwe, misingi yake isimame. Sasa mimi na wewe ni hekalu la Mungu katika Roho Mtakatifu, na tayari tuko kwenye mji wa Mungu. Hivi tuko kwenye huo mji wa Mungu. Sasa hivi tuko kwenye mji huo wa Mungu. Yaani unapotembea huko kwenye mji wa Mungu, kwenye Yerusalemu ya mbinguni. Sasa nimesema hivi, tambua na utamkie mji uliopo, Yerusalemu ya mbinguni, ulimwengu huo wa roho. Anasema hivi katika mahali tulipo, anasema bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Yaani hivi tunavyozungumza wako na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni neno la Mungu, sio mimi. Yaani hili ni neno la Mungu, sio mimi. Yaani hivi tuko pamoja na majeshi yasiyohesabika ya malaika. Sasa yaani hivi tupo pamoja na majeshi ya malaika yasiyohesabika. Okay. Sasa utaelewa kwa nini Paulo anasema tuna uwezo wa kunena lugha za malaika, for them to manifest. Kwa ajili yao kuweza, ni roho walioletwa watutumikie sisi katika Kristo, wanaoliatamia neno la Mungu, wako kwa ajili yako. Ndio maana nasema usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya, mtoto wa Mungu, tamka. Unapotamka unawafanya waingie kazini, kwa sababu ndo mahali tulipo. Anasema hivi mtu wa Mungu huyu, anasema sio tu majeshi ya malaika elfu nyingi, anasema hivi mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikiwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Unaona mahali tulipo? Yaani tuko mahali ambapo kuna jeshi kubwa la malaika, lakini si hivyo tu, tuko mahali ambapo na wale waliokufa zamani, zile roho, tuko pamoja nao katika mji wa mbinguni. Mungu anasema alishatuingiza tayari. Sasa nini cha kufanya? Tamka kutokea huko. Ninachotaka ujue ni hiki, ni kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Utasoma kwa wakati wako kwamba ulipookoka, ulipozaliwa mara ya pili, uliingizwa. Biblia inasema tumehamishwa, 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 tumeingizwa katika ufalme wa Mungu. Tulikwisha kuhamishwa kwa sababu tumekwisha zaliwa mara ya pili, na sasa tuko mahali hapo. Na ndio maana Mungu alimwanoint Koresh kwamba Koresh uambie Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ina hazina. Mungu akamwambia Koresh, liambie hekalu. Sasa wewe ndio hekalu lenyewe, mahali ulipo tamka ukitokea, ukijua kwamba niko katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tamka ukiwa na huo ufahamu. Tamka kwamba ukijua uko pamoja na jeshi la malaika lisilohesabika. Tamka ukijua kwamba uko na wale watakatifu waliokufa zamani. Kwa nini? Tulihamishwa. Lakini ngoja nikupe kingine zaidi. Ijapokuwa tulihamishwa tukaingizwa katika majeshi ya malaika wasiohesabika, in that place, katika lile eneo bado tuko juu zaidi. Ngoja nitoe huu mfano. Akija mtu ambaye hajaokoka hapa, tunaonekana si tuko pamoja, lakini watu wawili wanaoishi katika falme mbili tofauti. Mungu anapotazama na kama mtu anajitambua. Ijapokuwa tuko pamoja na malaika, lakini hatutembei kwenye dimension yao. Tuko juu ndani ya Kristo. Okay, ngoja niseme hivi. Ijapokuwa inawezekana tuko na wakina Enoko, tuko na watakatifu wa Mungu katika roho, lakini dimension tuliopo ni nyingine ndani yake Kristo, mahali pa ukamilifu wa Mungu.
Tumia kinywa chako kuita vitu kutoka katika ulimwengu wa roho. Ufalme Mungu aliyokuingiza una mambo na hazina za sirini ambazo zinakusubiria utamke. Kwa nini? Kwa sababu siri ya uumbaji ni hii. Mungu hakuumba akiwa mahali pale aliposema iwe nuru. No, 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 no. Mungu alikuwa mahali pa juu sana, anavifanya vitu vitokee kwenye dimension nyingine. Na ndo sababu hii Mungu alipokuhamisha akakutoa kwenye ufalme wa giza, anakuingiza kwenye eneo ambalo liko juu zaidi, ambalo hilo eneo ulioko juu zaidi una uwezo, natafuta neno zuri, una uwezo wa kuconfront, una uwezo wa kufanya kanuni za asili za dunia hizi zifanye kazi kwako. Una uwezo wa ulimwengu wa giza usifanye kazi kwako. Na ndio maana Mungu alipokuhamisha alikuketisha juu sana kuliko mamlaka yote, kuliko ufalme wao wote, kuliko nguvu ziwao zozote, ni katika Kristo Yesu. Tumia kinywa chako kuitengeneza kesho yako. Tumia kinywa chako kufungua ubora ambao Mungu amekuwekea kwako. Simama basi tutamke.